Uhali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV, na tumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa ni kwamba mwanafamilia, kwa yule ambaye ndiye mara yake ya kwanza kabisa kutembelea kunako YouTube channel yetu, tumkumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaloandikwa subscribe hapo chini ya video ili kuwa mwanafamilia, na utakuwa kwanza kabisa kupata update na taarifa punde tunavyokuwekea kunako YouTube channel yetu. Sasa ni kwamba katika maandalizi ya kuanza msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na sasa ni kwamba leo hii tukiangazia kunako klabu Young Africans. Hii ni baada ya klabu Wekundu Msimbazi kutangaza tarehe husika ya utambulisho wa jezi yao mpya ya msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa ni kwamba kutoka vyanzo vya kuaminika kwa taarifa ambazo zimevuja, na tukaona vyema tukusogezee kama mwanafamilia na wewe uweze kupata kile ambacho kinachoendelea hivi sasa. Ni kwamba kwa taarifa ambazo tumezinyakua au tumezidaka zilizovuja ni kuhusiana na utambulisho wa jezi mpya ya Wekundu Msimbazi, lakini baada ya utambulisho huo ni kwamba kuna taarifa ambazo zimevuja na tukaona tukusogezee ni kuhusiana na uzi mpya wa klabu ya Young Africans. Hii ina maana gani? Kuweka attention ya tuseme ile hamasa kubwa ya mashabiki wa Young Africans kusubiri au kuwa na shauku kubwa ya kupata kuona uzi wao mpya, na hii ni kwamba ni kama tunasema market strategy, ya maana kwamba kama klabu inatengeneza ile utayari wa mashabiki wa klabu husika kwa kupokea uzi wao mpya. Hii italeta faida gani? Hii ni kwamba baada ya mashabiki kuwa na shauku na hamasa kubwa la kuhitaji kujua uzi wao mpya wa klabu yao, huwa inaleta tija hususan katika swala zima la mauzo kwa klabu na yule mwenye tenda ambao amepewa tenda na klabu kutengeneza jezi. Kwa hiyo kwa upande wa timu inakuwa inafaidika zaidi, na pia yule mwenye tenda atafaidika zaidi kwa kuwa mashabiki punde watakavyoona uzi wao mara ya kwanza wa timu yao na namna ambavyo utakavyopokelewa. Kwa hiyo kwa taarifa ambazo zilivuja ni pamoja na huu uzi ambao una sambaa sana ukihusisha ni kwamba kuna uwezekano mkubwa ukatambulishwa ni kama uzi mpya wa Young Africans kwenye msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ijapokuwa hazijawa taarifa rasmi za 100% ni kama ni taarifa za kweli au la. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaendelea. Kama tunavyofahamu sasa hivi vilabu vimekuwa vina maandalizi ya kutambulisha uzi katika swala zima kutambulisha uzi wao mpya kwa ajili ya msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaendelea basi naweza kusema kwamba ni namna ambavyo wadau na mashabiki wa mpira wanavyokuwa wamehamasika katika swala zima la kupokea uzi mpya wa timu zao husika katika maandalizi ya msimu mpya Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa mwanafamilia, tuendelee kukukumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video, na pia usisahau kutuachia maoni yako hapo kwenye uwanja.